Kardashian hivi kwenye troller na baby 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 baby. Mtoto wako ni wa jinsia gani?
Wa kike.
Wa kike. Na unavyopenda urembo, nahisi ulipiga kelele sana, ukajua kabisa huyu nitamrembo huyu nitakuwa yani.
Sana.
Nana Dolls, karibu sana.
Asante.
Nimefurahi kukuona.
Me too.
Last time tumefanya zetu interview hapa ili trend bala bala. Na leo I'm sure we are going to have a new trendsetter.
Maybe.
Maybe, eh?
Yeah.
Let's try it. Mpaka sasa hivi toka ujifungue mtoto ana muda gani?
5 months now, like 2 weeks.
Oh, 5 months and 2 weeks. Bado bado. Kwa hiyo ile fever ya kuwahi nyumbani kutaka kumwona mtoto bado unayo.
Yeah.
Right now you're not even happy here.
I'm not, honestly.
I understand. Yeah. Niliona kuna siku nilikuwa naongea na Wolper kwenye simu. Akaniambia, "Diva, hata dakika 30 unaweza ukapata pressure."
Yeah, I don't know, dakika 30 naona kama ni nyingi. Mimi yani like, I don't know, 10 minutes without my baby. Yeah.
Na mara ngapi umemwacha peke yake
Leo ni mara ya sana, mara ya pili I guess.
toka umemzaa?
Yeah.
Okay. Pole sana.
Asante.
Na moja kati ya vitu ambavyo nimependa umejivunia is you being a mommy. Unajua kwenye karne yetu hii ya kibongobongo tuliokuwa nayo with the social media, wanawake wengi wenye umri wako wanaogopa kuzaa, wanaona kama "Ah, soko langu litaporomoka nini," lakini wewe ukaenda ukapata mtoto wako. How does it feel being a new mommy in town?
I don't know, it's a different feeling. Unajua unavyosema watu wanaogopa au wanaficha watoto, kwanza mimi nawashangaa kwa sababu ni feeling ambayo huwezi kujizuia. Mimi at first nilikuwa nasema I'm not gonna put my baby on social media, sitampost popote yani, lakini I can't.
Okay.
Yani
Ulishamposti?
no, sijamposti like ile sura sura, but ile kwamba niko naye, yeah.
Nice. The feeling ni kama feeling ya vipi?
Hawezi kuelezea. Yani wewe mtu yoyote yule ambaye hana mtoto hajawahi kupenda.
Okay.
Like, when you have a baby, that's when you know true love.
Kwa hiyo the love is more than the love ambao una experience kutoka kwa baba wa mtoto.
Yani the love mimi ambayo ninayo, yani I don't know, sijawahi kumpenda mtu the way I love my baby.
Even the baby daddy.
Yeah. I mean it's too much. Yani naona kabisa kwamba yani I don't know. Ushai kumpenda mtu mpaka unalia tu mwenyewe, yani you just love somebody and you start to cry.
No, I've never been there.
Yeah.
I love, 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 but I don't cry for people.
So ukiwa na mtoto siku Diva, utakuwa unalia. Mimi when I look at my baby, I just cry.
Nice. Haya. Kwa baby daddy ana ile wivu, maana wanasema wanakuwaga na wivu, wanaona kama mbona wanampenda sana mtoto kuliko mimi. Hiyo situation na wewe imekukuta?
Yeah, kidogo sio sana. Unajua naye pia anampenda mtoto yani, so kidogo yani not ile too much kwamba mpaka anaonyesha, but sometimes I can feel kwamba yeah, you're just like taking care of the baby more than me.
Kwa hiyo yeye anapata kidogo ile okay sawa.
Yeah.
Maana there's nothing you can do kwa sababu mtoto wenu wote.
Yeah, kweli.
I hope lakini ana understand kwa sababu pia ni mama mpya, kwa the feeling ile is totally different.
Yeah.
Na watu wanasema umpost kabisa your baby daddy. Why?
I do. I just didn't post his picture, like his face, but I do post him kwenye WhatsApp, kwenye Snapchat.
Okay. The same guy wa Dubai.
Yeah.
Ah, basi mimi nishai kumuona Snapchat ulimposti.
Oh, yeah.
Yeah.
It's the same guy.
Mmekuwa wote kwa muda gani?
3 years now.
Ah, hongera sana.
Asante.
What is love ambayo unayo yeye na wewe? Okay, understand ni ya mtoto, mapenzi kati ya mama na baba mtoto, lakini pia mapenzi kati ya wapenzi waliokuwa kwenye mahusiano kwa miaka 3. The love that you have, ndio maana nikakuuliza what is love between that. Ni love ambayo unaiangalia kwa wewe kuwa mke mwema au ulitaka tu muwe na mahusiano na muwe na mtoto? Are you looking forward kuolewa labda na yeye?
Yeah, of course, sidhani kama kuna mtu anakuwa kwenye mahusiano bila kuwa na lengo la kuoana.
I'm not sure, kwa sababu what are you even doing then kama hamna malengo ya ndoa, watoto and everything? So for me, of course niko kwenye mahusiano naye as I'm hoping kwamba we family, tunaenda kuoana, tunaenda kuongeza watoto zaidi hata ya mmoja na kujenga familia pamoja.
Okay.
So for me, kwanza swala la mtoto, ujue mimi na yeye mapenzi yalianza and then mtoto ndo akaja. So mtoto sio kitu kinaweza kumfanya mwanaume ama mwanamke ampende mtu. No. You guys need to love each other kwanza, and then hata baadaye mtoto akija anaongezea tu mapenzi.
Mapenzi yale ya juu juu.
Yeah.
Na are you planning to move to Dubai?
No.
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 Ye bado yuko kule.
Actually, my boyfriend anakaa US, not Dubai.
Ni US. Kwa kule Dubai mlienda tu kula bata.
Yeah. I want to have fun.
So you're planning to go to the US?
Yeah, of course I'll go visit, lakini not kuhamia, like kuhamia hamia. No.
Why not?
I'm good here.
I know, but it's USA.
Of course I'll go so mara moja wala so mara mbili and I'll stay muda mrefu, lakini I can't say kwamba ndo sasa I am moving my life, kila kitu. I have a family here too.
Okay.
Yeah, so it's clear.
The family that you have here ni nani na nani na nani?
My mom, my grandma, my ndugu wadogos, my cousins, watu wengi
Oh. Nice. You really care about your family.
sana.
Watu wengine wange, unajua, wanaona like, oh my God, let me just go there. Lakini wewe umeamua kuchagua kukaa hapa.
Yes, I mean, no, I'm not sure. Maybe I will, some sijui, lakini for now na watoto ambao, I mean, na wadogo zangu ambao bado wako shule, so and they're staying with me. So if I move completely, of course, I don't know their future, their life itakuwa like shit kidogo.
Okay. Ah, we kwa hiyo ndio you're taking care of your whole family financially.
Yeah.
So hongera sana.
Asante.
Being young and doing all that. Unaona ni the love that you have na watu wako au it's natural?
It's natural. Nobody forced me, and it's not like kwamba it is my responsibility, I have to do it. It comes natural. Unajua sometimes nakuwa overwhelmed, nakuwa nachoka, I'm tired, and sometimes I have my own problems and I need somebody. Maybe tuseme kwamba, some people tell me I'm going to my mom, and maybe I can't go to my mom. So yeah, zile za hivyo financially sana sana ama nini, so and you're being like, okay, sasa hivi jamani, it's enough.
Okay.
Kila mtu, wadogo zangu nendeni kwa mama yenu, ndo mama yangu, lakini like you nendeni kwa mama yenu, nyewe wengine yes, lakini it comes naturally.
Unaona like the burden.
Yani sometimes I'm like, yani I don't even know if I am doing it, mpaka baadaye nikikaa nikifikiria and I'm like, okay. And mama zangu, kama mimi na mtoto mamangu mdogo nakaa naye, yuko chuo sasa hivi, I'm paying for the school fees na nini zile, ananitext like, "Mtoto wangu, nakuombea sana. I know responsibility nilokupa sio ndogo, but nakuomba Mungu akupe maisha mengi." You're like, yo, I'm doing it.
Oh, yeah, my congratulations.
Yeah, asante.
Ni raha. I've been there. I'm doing it as well.
Yeah, so you know it's natural.
Yes, na I know the burden sometimes, like mimi sometimes nabadilisha hadi line ya simu for a week, like, okay, let me take a break for a week.
Yeah,
And then unavyosema it's natural, I understand. Unachukua simu, unaweka line, unatimiza.
and you're calling them tena.
Yeah, yani it's just so natural and it's just love, I think.
Yeah.
Hongera sana. The last time checked ulikuwa brand ambassador wa nywele.
Asante. I'm still, yeah,
You're still doing it. Kuna watu wengi sana South Africa wanafanya kama unavyofanya na they're getting paid a lot of money, kwa sababu kule wenzetu influencers wanaheshimika sana.
I know.
Tanzania wanaanza kuchukulia watu poa, yani anaanza kubageni hela, yani anachukulia poa.
Poa. That's very true. Mimi, I have a, actually talking about that, I have a company, I can't say of course, ambayo we agreed and we had a contract, tukakubaliana kwamba they're gonna pay me half of the money mwanzo and then half of the money nikimaliza kazi. And I was like, okay, fine, you trust people, eh? And then tumefanya kazi, half of the money mpaka leo bado hawajanilipa, wananizungusha tu. I'm like,
Lakini you have a lawyer, right?
yeah, Tunafuatilia, but still it's a long process.
Hajafuatilia.
Yani wanakuchukulia, unajua ile poa, eh? Kwamba yani sijui wanaonaje. But
Maybe you need to blast them on social media.
on social media, and then when you do that, you don't get another contract. Watu wataona kama like that's what you do, kama umekuwa na misunderstanding na watu. So
No, I think people needs to respect brands za wengine. Kwa sababu it's not easy to build a brand. Wao wanaona kuwa celebrity kitu rahisi.
I know.
I've been a celebrity for 15 years.
Yeah, it's hard.
It is very hard. They need to respect that.
Very hard. And me, by the time I was working on their brand, I was pregnant, so it was kind of hard.
Pole.
Yeah,
They need to respect that.
I know.
Tanipa namba ya bosi wao, talk to him. Kweli, seriously speaking, they need to respect kulipa watu. Kwa sababu unajua when you're doing it, unajitoa your whole just kupambania brand yao.
Yeah, kweli.
Sawa, wanachukulia poa vipi? Lazima waambiwe jamani, lipeni or else we are going on, we're going viral with this. Hiyo nafikiri wanaogopa sana.
Yeah,
Na I'm sure they're watching after this interview, pia watakupa hela yako.
I'll be glad.
Niliona hiyo pia Vanessa Mdee alikuwa akicomplain sana, uliona eh?
Yeah, and me hata ni I was talking to my manager, nikamwambia sasa this is a lot, let's just post. Akaniambia, "You know what, just calm down, acha tu tufuatilie huku huku, kwa sababu when you post that na some other brands wataona kumbe wewe ukiwa una misunderstanding na watu, that's what you do." So
Hapana, inaitwa speaking your mind, ambao Afrika au Tanzania wanaona kama una adabu.
yeah.
Lakini no, lakini you have to speak your mind kwa sababu ni haki yako. Kwa hiyo brand nyingine zimekufuata pia to work with you.
Yeah, I'm glad I have few brands nafanya nazo kazi, so I'm good.
Nice. Nice. The way you look, you're so pretty, you know that. I told you before. Na fikiri kati ya vitu unatakiwa kufanya pia ukiwa na product zako za urembo, mfano vipodozi au mafuta au lotion, I think utauza sana. Nimeona skin care ina kiki.
Yeah. Sasa hivi you see now everybody is just doing his skincare thing. Kila mtu anauza mafuta, kila mtu ana, of course yanaenda, si kila mtu ana riski yake.
Na yanaenda. Mbona nje pia wakina Beyonce wanafanya, kina Rihanna, yani imekuwa like everyone is doing beauty product au hizo skin care routine.
Yeah.
Sababu I think wanawake wanapenda urembo.
Mi mwenyewe it's not kwamba I'm not thinking kufanya. Of course I do. And one day maybe I'll do it kabisa completely.
Wanasema go hard or go home.
Yeah.
Nikikuangalia namuona ule mdada wa South Africa, Minhal.
Oh, I love her so much.
I love her too.
Yeah.
The struggle. Nilikuwa naangalia hii VIP ile hii ya nje Marekani, wakiwa wanaonyesha alipoanzia na mpaka alipo. Mimi nilikuwa namfuatilia muda mrefu because my baby sister alikuwa anamfuatilia. So she was her name is Anastasia. Yuko Azam pale, ananiambia, "You should watch Minhal." Yani like, okay, so let's see who is Minhal, like okay.
Yeah.
Kwa hiyo toka anaanza kuanzisha akaunti yake YouTube, ana post vile, right now brand yake imekuwa kubwa sana na anaheshimika.
Sana.
So when I look at her, I see you.
And me, I watch those South African chicks sana. Ni basi tu, yani for now I have like some few goals I have to accomplish, and then najua nikimaliza from there I'm just gonna be like them, yani slaying nini. Yeah.
Umeona the way wanavyo promote brand za watu wengine na wanavyokuwa wanalipa hela kubwa, like wanalipa. Niliona yule dada akiwa mzawadia mama yake gari, very expensive. Like people needs to respect hizi brand za watu pia Tanzania.
Kweli. Yeah. Of course some of us, we just survive through our brands. Me, myself, I'm just gonna talk about myself. Mimi na survive na kufanya like my brand ndo inanifanya mimi ni survive. Like I'm getting deals right now. So zile deals I'm getting so much. I not so much much, but it's enough to keep me going.
Okay.
Yeah.
Lakini still unafanya uigizaji
Yeah.
as usual. Sasa hivi uko kwenye same same series.
Yeah, it's the same series.
The moment ulipokuwa pregnant walikupa break labda?
No.
Uli
Mimi I was working mpaka nilikuwa na 9 months pregnant. Nilikuwa nafanya kazi.
Okay.
And like nimeacha kufanya kazi kushoot leo, next week nimeenda labor.
Ai ai ai.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Inaonyesha you're very strong kwa sababu wanawake wengine wanashindwa.
Ah, I mean, okay. Sitaki niongelee kwa ubaya sana mpaka watu waone kwamba huyu vipi, but mi sijaona ugumu, yani being pregnant it's You're just ni hormonal tu changes na vile the tumbo mbele, but vitu vingine mbona yani you can do it.
Kwa sababu niliona the struggle that Rosa Ree amepitia, I was like, damn.
Hard.
So kuna wengine I think they're going through that. Ndio inakuwa ngumu kwa wao kufanya.
Kuna kwa your emotions. Me, I was crying bila sababu.
Okay.
Yeah, nakaa tunalia, yani ukiniuliza nimelia nini, sina sababu ya msingi. So emotions, yeah, lakini kukustopisha kwamba usifanye kazi, I'm not sure. You can work ukiwa na mimba as long as hauna complications.
Okay.
Unajua mimba zina mambo mengi. Yeah.
Rihanna pia anafanya kazi zake.
Unajua Afrika tu tulikuwa na ule kwamba like when you're pregnant it's like you're sick. But when you're pregnant you're not sick. Unaweza kufanya kazi yani kuanzia mimba.
Yani
Mimi nimefanya kazi, mimi nimeshoot Pazia 9 months. I'm sure watu walioangalia Pazia kama like two seasons zilizopita wali notice watu ambao walikuwa navaa manguo makubwa kwamba like I'm trying to hide it. Lakini nilikuwa na mimba ya miezi 9. Yani like nimeacha kushoot leo, next week nimejifungua, nikakaa 40 days, nimemaliza, I went back to work.
Okay.
Yeah.
Niliona pia ile video yako ulifanya na Alikiba, Utu na Utulivu. Planning labda kufanya video nyingine as a vixen?
Of course. I'll do it. Yani mimi chochote ambacho kinanipa hela alafu ni halali, I do it.
Kwa mtu akija sasa hivi shilingi ngapi utamcharge? You being the video vixen.
I can't say that kwa sababu gani, Diva? Kwa sababu nitablock watu ambao na kuwakatisha tamaa wengine. Unajua naweza nikasema milioni and then kuna mtu anataka kufanya video na mimi 200,000. So nikisema milioni, sure, anaona he.
200,000 is kind of cheap though.
Yeah, of course it's kind of cheap, lakini mimi I'm open to negotiation.
Okay.
Yeah.
I love that. Afrika hasa Tanzania, kuna mtu mmoja mfanyabiashara mkubwa aliniambia kama ulichoongea, usiblock watu kuja, kuwa open kunegotiate vitu ambavyo utakaa mezani na mtu, kwa sababu in Tanzania apparently when it comes to business 80% udugu, tuna ujamaa sana.
Yeah.
Yeah, 80% ni urafiki, 20% ndio strictly business. Na ndio maana unakuta hata hizo brand unazofanya nao hizo kazi na kuzungusha kukulipa because they believe huyu mtu wetu tutampa tu tukiwa ready.
Yeah.
Yeah, lakini nchi zingine huko it's strictly business. Na uwezi yani ukamzungusha mtu on anything. Kwa hiyo I love that. Watu wengine pia wanaweza kuja kufanya kazi na wewe.
Yeah.
Kuna mambo mengi sana yanaendelea hasa ya mahusiano. Kumekuwa na tabia mwanamke anapokuwa na ujauzito, wanaume wengi inasemekana kwamba wanakuwa wana cheat. Maana I can't go with the percentage kwa sababu hakuna the right percent wangapi wana cheat, lakini wanasema huwa wana cheat kipindi kile. Have you ever been through that? Au hata kuwa na hisia kwamba okay, I'm pregnant, maybe it's cheating, okay, nimejifungua kipindi hiki, we can't be together like that, maybe he's cheating and all that. And you have a long distance relationship.
For me, actually, my boyfriend came when I was 5 months pregnant or 6. So we've been together since then mpaka nimejifungua.
Okay.
Sitaki kumwongelea sana. Unajua mwanaume unapoanza kumwongelea sana, yani ndo naye anaanza kuna kucheat huko. Unajua sio ile mwanaume ukimposti tu ndo anaanza mambo. So
No, lakini hiyo ni mwanaume asiyejielewa.
yeah.
Anayejielewa na anayekupenda na kukuheshimu lazima aweke respect.
So kwa kumwongelea mwanaume wangu mimi sitaki kusema hajawahi, but kama aliwahi, man, he's so smart. Kama aliwahi, so fucking smart, kwa sababu most of time tulikuwa tuko pamoja and na tukiwa okay, mimi mimba yangu ilimpenda sana baby daddy wangu. When you see my kid na baba yake, it's like, oh my God, yani the version of baba yake, yani ukimwangalia mtoto wangu hivi ni tuseme baba yake sio alivyokuwa, yani like kama uchukue sura ya baba yake uweke kwenye utoto, yeah.
Twins. Umbandike.
So nilimpenda sana too much, yani ya maana.
Twin flame ya maana.
So nilimpenda too much to the point sijawahi kumpa nafasi ya kubreathe. Yani okay, akitoka nitampigia video call nazuka tu, like we have a thing hapo, Fuego.
Okay.
Yeah, it's a lounge. So by the time tuko pamoja nilikuwa bado haijafunguliwa, ndo tunajenga. Yani naweza tu nikashow up, vup, yuko kwenye meeting na watu na tumbo langu. What's up? I'm like, no, I just missed you. So most of time nilikuwa nampigia, niko naye. So kama alicheat, labda wakati nimelala usiku sana, usingizi mzito.
Na ukigundua kama alicheat, are you going to forgive him?
No,
Why?
I don't know. For me, cheat, mimi Mi si cheat, I don't cheat.
I don't cheat.
I live. Yani mimi ikifika kwamba like imefika mwisho, I just walk away. Kwa nini kucheat?
So uta walk away kwa kila mwanaume anayecheat?
Mimi na slogan yangu hii moja, niko tayari nilale na wanaume 1,000 just to find the right man.
Really?
Yeah. For me to find the right man, acha niitwe, I'm sorry, malaya.
Eh.
Like, but for me to find the right man, I'll just, kwa sababu unajua relationship inaweza kufanya, mi na kitu kimoja nasema hivi, mwanamke ama mwanaume unayekuwa naye kwenye mahusiano ni mtu anaweza akakusaidia wewe kuwa na maendeleo sana, na anaweza akakufanya wewe uwe tu housewife wa nyumbani, you don't do anything. Same goes to wanaume. Mwanaume unaweza ukawa na mwanamke ambaye mwanamke anaweza akakufanya ukawa tajiri sana, na mwanamke pia anaweza akakufanya ufulie. You know that?
Kweli eh.
Yes. So
Kuna wanawake wengine wanagundu au wanaume wengine wanagundu, alafu kuna wengine ndo hiyo Midas touch, wanasema mtu akigusa tu anakuwa kama dhahabu.
na wengine hata it's not about that, it's brain.
Brain zero.
Brain, yani unaweza ukawa na mwanamke zero brain, ukawa unafanya yani ukajutia. So for me siwezi kukubali eti niwe na mwanaume zero brain ama niwe na mwanaume ambaye naona kabisa hanifai just for the sake of jamani, you need ni yani unatakiwa na mwanaume mmoja tu. No, no, no. Yani kwamba like huyo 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 huyo, no.
Kwa ile mentality kwamba hakuna mwanaume wa peke yako, kwako hai apply.
Yupo mwanaume anayejiheshimu diva.
I know.
Wapo. Mi ninaambiaga marafiki zangu like there are so many good guys out there, bado tu hujakutana naye, lakini eti kusema uvumilie cheating, uvumilie sijui vipigo, sijui uvumilie kitu gani, that's not true.
Kabisa.
There are so many like good guys, mtu they don't cheat, they don't do those stuffs, like they can't be 100% perfect, lakini wapo,
Kabisa. Kabisa. Mi mwenyewe I believe that.
wapo. Yani mi naambiaga like don't settle for less. Oh, there are so many good guys out there. Ni basi tu hawajakutana, mjakutana kwamba you're a good girl, there's a good man, bado hamjakutana, but
Lakini pia a better and strong relationship inatengenezwa. You build it. You work for it.
you work for it.
You commit yourself to it, alafu you put more effort kwenye kuitengeneza.
Yeah. Unajua watu wa kwenye relationship mnapokuwa watu wawili ni kila mtu ana tabia zake. I can't say I'm perfect, I can't say my baby daddy is perfect, no, but us together nimefanya mambo mengi.
I know.
I have my flaws ambayo he doesn't like it, ana vitu ambavyo mimi I don't like it, but unaona if they are so minor, you're like okay, I can deal with it.
Work on it. Kabisa.
So yani huwezi kusema ndo unampata perfect perfect, no, but kuna kila mtu ana tabia zake, so you have to learn how to cope with them.
Kabisa. Unaweza ukaishi na huyo na bipolar, huyu mwingine like hana bipolar.
Yeah.
So kukaa pamoja mpaka mkakaa hivi.
Kweli. Mkaclick, ah, it's hard.
Ah, it's hard.
Pia efforts na kuongea, kuelewana, communicate, kuelewa, uvumilivu.
Communicate.
Kuna kipindi mnapitia a rough patch mpaka unaona like, ooh,
Sana. Like, oh my God, this, I can't do it.
oh my God. And then you're like, okay,
Let's just do it.
let's just do it.
Na inaenda.
Yeah.
Tuko mwai mtoto saa 5:01.
Yeah. Whew.
Yeah. How much do you miss the kid right now?
Right now kwa kuwa amelala, of course ningekuja naye. Me, I go with my baby everywhere. Mpaka people, they're like, you just have to let the baby rest, eh? Lakini mimi I go with my baby every, yani I don't trust kwamba ile ndo nimemwacha. Unajua kuna ile instinct ya mzazi, naona kwamba hivyo wamembadilisha hata pampers kweli. Mi mpaka sasa hivi mtoto wangu mimi bado ana breastfeed, of course bado ni mdogo, so I have maybe to pump the milk and sometimes it's hard kupump na nini, so I'm like, na kama hapo nimejua Onesmo ameniambia it's only 30 minutes, so I was like okay, nime breastfeed before sijakuja, I hope 30 minutes atakuwa she'll be fine.
Okay.
Pia amelala, so angekuwa yuko macho angekuwa hapo nje.
Kwa hiyo
So nikisikia analia, mi nilikuwa na shoot, nikisikia mtoto analia, yani tunaongea ile like no, sijui na nini, mtoto akilia na pause, nageuka nyuma naangalia, and they are just laughing kwamba ah. Yeah.
You're definitely in love.
Yeah.
Okay, na hauishi mbali na hapa, right?
No,
Unaishi maeneo yapi?
hapo kwa Mamnyange.
Ah, kwa unamwahi kabisa.
Yeah, I'm like,
Basi, all the best.
thank you.
I kufanya interview na wewe. I needed to know being a mother and labda ndoa.
Actually, we didn't talk about my business.
Okay, let's talk about your business right now.
No, just 5 minutes.
Umeona 5 minutes, eh?
Let me check. So right now,
What's on the table? Mm.
it's a family business. So tuna lounge.
Mm.
It's called Fuego Lounge.
Okay.
Iko Mbezi Beach kwa Zena.
Okay.
And tuna event kama like a week, this coming week, wiki ijayo ama wiki 2 zijazo, like hapa karibuni, watu tu wakae kwenye page yangu waangalie, tuna event inaitwa Dark and Light Party.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, ambayo itafanyika weekend kati ya hii ama inakuja, bado tuna conclude. So nataka watu wa karibu. Nimefunga duka langu for a while sasa hivi.
Mm.
You remember I had my clothes. Actually ulikuwa mteja wangu, thank you.
Yeah. Yeah. Karibu.
Yeah, so nimefunga for a while, nimeona ni focus kwanza na hiyo launch.
Mm. Mm.
So we have a Fuego Lounge, guys. Unaweza ukaifuatilia Instagram, inaitwa fuego_tz, ama you can, mi naipost sana.
Uh-huh. Mm. I've heard about Fuego. Kwa hiyo you're the owner.
No, my baby daddy is, I'm the owner.
Of course, you're the owner. The baby daddy and you, the same thing.
Yeah.
It's a family business.
Yes. Yeah, it's a family business.
Hongereni sana. Itaje tena on Instagram watu follow.
Asante. Inaitwa fuego_tz. Yani ukiandika tu Fuego TZ unaiona.
Mm.
And kama pia unapata shida, mimi naipost sana. Hata kesho nitaipost, kesho kutwa, so yeah, inaitwa Fuego TZ.
Okay.
Iko Mbezi Beach kwa Zena.
Fuego TZ. Kwa Zena.
So yeah.
Maeneo haya sio mbali.
Yeah.
Basi nimefurahi with that na nakutakia kila la heri unaporudi nyumbani.
Okay. Thank you.
Say hi to the family.
Sawa, asante.
Guys, yeah, it's been pleasure kuwa na Nana Dollz in the building. Let me see what we have here.